Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.
Hakika ni habari njema na zitakuwa habari njema katika maisha yako, na hii ni saa ya habari njema. Yesu Kristo anakupenda sana, na Yesu Kristo yeye alikuja kukomboa kila kilichopotea. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbuliwao na kulemewa na mizigo, mimi Yesu nitawapumzisha. Na si hivyo tu, na hajatuacha hivyo. Yesu Kristo alisema sintawaacha yatima, yaani atatuma msaidizi, Roho Mtakatifu wa kutusaidia hapa duniani mpaka mbinguni. Ni wako mtumishi wa Mungu Pastor Calvin. Lakini kabla hatujaendelea, Ayubu 3 ule mstari wa 25, Ayubu 3 ule 25 na 26. Maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Yesu Kristo apewe sifa. Na kumbuka, huu ni mfululizo wa lile neno la Mungu kwamba hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Yesu Kristo apewe sifa. Na hizi ni habari njema kwako, hakika zitakuwa ni habari njema kwako. Kwa sababu gani? Hatua zako zitaimarishwa na Kristo kila eneo lako la maisha yako. Na siku ya leo na utangulizi wa leo, ninachotaka kusema ni nini? Kila mahali ambapo umeona mtu amefeli, kila mahali ambapo umeona anguko la mtu, kilichotangulia kwa huyo mtu ni kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni mlango wa adui wa kukuondoa katika target, wa kukuondoa katika chochote kile ambacho unakifanya. Badala uwaze kile unachokifanya ama kile ambacho unatakiwa ufocus kukifanya, unaanza kuwaza hofu. Kwa sababu gani? Hofu ni mlango wa adui kumshambulia mwanadamu. Ni mlango mojawapo wa adui, ama ni nguvu mojawapo, ama ni aina ya pepo fulani ambalo adui analitumia ili kuweza kumshinda huyo mwanadamu. Na mojawapo ya vitu ambavyo anavitumia ni hofu. Na kumbuka, Ayubu anasema hivi, lile jambo analoliogopa linampata. Kwa hiyo kabla ya anguko la Ayubu, kilichotangulia ndani yake ni hofu. Hofu ilipomjia, na ndio maana hapa anasema hivi, maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Lile linalomtia hofu humjia. Ndipo sasa siku ya leo Roho Mtakatifu anakusisitiza ya kwamba kila mahali ambapo unapoona hofu, hofu katika kutenda, hofu katika maisha yako, jua tuna mlango wa adui. Adui hutumia hofu ili kutuharibu, ili kufanya kile anachotaka yeye na si kile ambacho Mungu anataka tuwe. Yesu Kristo apewe sifa. Na kuna hofu za aina nyingi. Kuna hofu ya Mungu, lakini pia kuna hofu ya shetani. Hilo lazima pia ujue. Lakini ninachotaka kusema leo ni nini? Adui hutumia sana sana hofu. Hofu ya Mungu huwa inakupeleka kwenda kumkaribia Mungu, lakini hofu ya shetani inakupeleka kuwa mbali na Mungu, inakupeleka wewe kujiona kwamba hufai. Lakini hofu ya Mungu inamfanya mtu amkaribie Mungu na si amkimbie Mungu. Yesu Kristo apewe sifa. Sasa ninachotaka kusema siku ya leo ni nini? Kumbuka, usisahau neno hili ya kwamba hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Leo hii Mungu anakwenda kuimarisha hatua zako zaidi na zaidi. Yesu Kristo apewe sifa. Hofu ya adui itatupwa nje na hofu ya Mungu itakaa ndani yako, ama Mungu ataimarisha misuli yako ya imani ili wewe upate kumkaribia na si kumkimbia Kristo. Yesu Kristo apewe sifa. Tukisoma katika ile kitabu cha Zaburi 31, neno la Mungu linasema hivi: wala hukunitia mkononi mwa adui, Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Yesu Kristo apewe sifa. Leo kabla sijakwenda kuomba, Mungu anakwenda kukusimamisha panapo nafasi. Kila ambacho kilikuwa kinakutisha, na kumbuka neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Ayubu ya kwamba lile niliogopalo hunijia. Kuna mambo ambayo ulikuwa unayaogopa na yako njiani kukupata ama yamekupata. Nasema hivi, hizi ni habari njema kwako ya kwamba hapo ulipo na hapa nilipo kuna nguvu za Mungu zitapenya na kufika mahali hapo na kukufungua na kukuweka huru. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limeshasema ya kwamba hivi, wala hukunitia mkononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Kumbuka ya kwamba hatua za mtu huimarishwa na Bwana, lakini siku ya leo anasema hivi, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Leo, siku ya leo, Yesu Kristo anakwenda kusimamisha miguu yako panapo nafasi. Lazima kutoe mahali ambapo adui alikuwa amekuweka ambapo si pako, akuweke panapo nafasi yako. Yesu Kristo wa Nazareth apewe sifa. Yaani kila kilichokuwa kinakutafuna wewe kitatafuna chenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuchimbia shimo atatumbukia yeye katika jina la Yesu Kristo. Wale waliosema kwamba mtu huyu atafika mpaka mahali hapa lakini atavuka, leo neno la Mungu limekuja na kusema hivi, utavuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Anakutoa mahali ambapo si pako na kukuweka mahali palipo pako. Kila hofu ya adui itatupwa nje katika jina la Yesu Kristo. Kila mlango wa adui utakaa mbali nawe katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Wakati ule Musa kabla hajapewa kazi na Mungu rasmi, aliona Misri akigombana na Mwisraeli mmoja, akaingilia kati. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu kila aliyekuonea. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasema hivi, Mungu ainue mtu mkorofi juu yako. Kuna mambo yamefika mahali yakakushinda. Sikiliza, unaweza kawa wewe ni mtu una elimu, inaweza kawa wewe ni mtu ambaye, kwa mfano mimi nishakutana na mtu mmoja ana degree 3, lakini ana maisha magumu. Yaani ana maisha magumu, yaani kile kisomo chake na degree zake hazimsaidii. Sasa sikiliza, maana ya Mungu ni nini? Maana tunaposikia sasa tunaenda kwenye maombi, unaposikia sasa tunataka namtegemea Mungu tu. Sikiliza, Mungu anataka aanzie hapo kwenye hizo degree zako 3 kwenda juu. Pale ambapo fahamu zako zimefika mwisho, hapo ndipo Kristo anapotaka aanze kwenda juu. Kwa sababu gani? Mungu anafanya yale mambo yaliyokushinda. Mungu afanye yale mambo ambayo unayaweza wewe. Hayo unayaweza ni ya kwako, yaani ya kibinadamu. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maana yake yale yaliyokushinda wewe, pale ufahamu wako ulipofika wewe, Mungu yeye anaanzia hapo kwenda juu. Yeye yuko juu kuliko ndoto, yeye yuko juu kuliko fikra zako, yeye yuko juu kuliko namna iwayo yote ile unaofikiri wewe, namna yoyote ile ambayo unafikiri kwamba mimi hapa bwana, mimi ni konki master. Yeye anataka kuanzia hapo kwenye huo master wako aende juu. Huyo ndio Yesu Kristo ninayehubiri habari zake, ya kwamba anakuweka panapo nafasi in Jesus name. Amen. Neno la Mungu likisema limesema. Ninamwamini Yesu Kristo ninayemhubiri na nimemwona maishani mwangu akinitendea. Hakika nawe atakutendea. Yesu Kristo ni kweli. Kufa pale msalabani si bure. Yesu Kristo ni hakika. Yesu Kristo hakuja bure. Yesu Kristo si historia. Yesu Kristo ni halisia, anatenda hata leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hivi tu unaona hapa, lakini Yesu Kristo atakaponipa neema, hakika yake Tutakuwa tunaombea watu live live live, Yesu Kristo akidhihirika na kuonekana wazi wazi, in Jesus name. Baba, ninasema asante. Baba, ninasema asante. Baba, ninasema asante. Hakika ninaona upako ukitenda kazi, naona upako ukinizunguka mahali hapa. Yesu Kristo apewe sifa. Ndiyo maana neno la Mungu linasema katika ile Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Haleluya! Watenda mabaya waliponikaribia walile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. In Jesus name. Nasema hivi, kila aliyepanga mabaya juu yako akajikwae na akaanguke mbele yako wazi wazi, in Jesus name. Kama neno la Mungu linasema hivi, yeye anawatia waganga wazimu, vivyo hivyo wakajikwae wakaanguke mbele zako, in Jesus name. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno la Mungu linasema hivi, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake siku zote, mradi atanisitiri bandani mwake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nasema hivi, yuko Yesu Kristo ambaye afanyie njia pasipo na njia. Yuko Yesu Kristo, nimemwona maishani akifanya njia pasipo na njia. Sikiliza, acha kukaa kama mtu ambaye anatumaini, acha kukaa kama mtu ambaye amekosa, amekaa kama yatima. Nasema hivi, yuko Yesu Kristo, baba wa wajane, baba wa yatima, baba wa wale waliokosa tumaini. Ndio maana Yesu Kristo alidhihirishwa, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma kutangaza habari njema, kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, wale waliokosa tumaini kupata tumaini. Yesu Kristo yuko na anatenda na anafanya njia pasipo na njia. Yesu Kristo apewe sifa. Yuko Mungu atendaye. Na kabla sijakwenda kuomba, ninataka tu Mungu awe kiongozi wako, Mungu awe baba yako, Mungu afanyike njia pasipo na njia. Na hii ni saa ya habari njema. Hakika utamwona Yesu Kristo katika maisha yako. Hakika utauona ukuu wake katika maisha yako. Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo apewe sifa. Ila kabla sijakwenda kuomba, kila ambacho adui kinamfanya yeye anapata uhalali katika maisha yako ya kukuonea, tunataka ukafanye ushirika pamoja na Kristo, ili Kristo ahusike na maisha yako, ahusike na kazi yako, ahusike na vitu vyako, ahusike na wewe, akikutetea, akikupigania, ukamuone katika maisha yako na adui asipate uhalali. Alafu then nitakwenda kuomba Mungu akadhihirike katika maisha yako. Ninakwenda kuomba sasa. Hebu fuatisha maneno haya pamoja nami ili Kristo akafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utamwona Kristo. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia ya kwamba unaokoa, nimesikia kwamba unaponya, lakini sina ushirika nao. Nimesikia kwamba wewe unaweza yote, na tena hakuna neno lisilowezekana kwako. Ninakusihi katika jina la Yesu, naomba unirehemu kwa kujua kwangu au kwa kutokujua. Ninaomba unisaidie, ninaomba uniponye, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako siku zote za maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka, mimi ni mali yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu, amen. Sasa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ninataka sasa nikaombe pamoja nawe, wewe ambaye umefika mahali hujui ufanye nini. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Ninasikia upako wa kumfungua mtu mahali.
Yesu Kristo yuko mahali hapa. Wewe ambaye hujui ufanye nini, wewe ambaye umekosa tumaini, wewe ambaye ni mgonjwa kwa kitandani, wewe ambaye hujui ufanye nini, Yesu Kristo, wewe ambaye umefika mahali fahamu zako zimefika mwisho, unahitaji msaada wa kimungu, Mungu apate kutetea. Yesu Kristo yuko hapa kukufuta machozi. Yesu Kristo yuko mahali hapa kukufanyia njia pasipo na njia. Yuko Baba, yuko mfariji, yuko jemedari wa vita. Aingilie kati maisha yako, aingilie kati njia zako, aingilie kati chochote chako, in Jesus name. Kabla sijaenda kuomba, neno la Mungu linasema katika ile kitabu cha Zaburi, Zaburi 68 mstari wa 20, Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa na nguvu za kutoka mautini zina yeye. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa na nguvu za kutoka katika taabu zina yeye. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa na nguvu za kutoka mautini zina yeye. Mauti ya biashara zina yeye, mauti ya kazi zina yeye, nguvu za kutoka katika talaka zina yeye, nguvu za kutoka katika faraka zina yeye, nguvu za kutoka katika taabu zina yeye, nguvu za kutoka katika umasikini zina yeye, nguvu za kutoka katika umasikini, katika shida, katika taabu zina Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninasema hivi, Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa na nguvu za kutoka katika taabu zina yeye, na nguvu za kutoka katika taabu zozote zile. Pale akili zako zinapofika mwisho, Yesu Kristo anataka anzie hapo. Kwa sababu gani? Hakuna neno lisilowezekana kwa Kristo, na kama ikiwa ni hivyo, Yesu Kristo anataka aingilie katika maisha yako. Fungua moyo wako, hakika utauona wokovu wake. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Hebu sema maneno haya. Shakara mama mama. Reke shaka papa. Lika masaka yanza. Emerika mama mama shekerebebe. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa upako wako katika jina la Yesu. Raba shaka rababa saka. Rika rababa saka yanza. Baba, asante. Hebu sema maneno haya. Bwana, wewe ni nuru yangu na wokovu wangu. Hebu rudia tena, sema Bwana, wewe ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana, wewe ni nuru katika maisha yangu. Yesu Kristo, wewe ni nuru katika kazi yangu. Yesu Kristo, wewe ni nuru katika afya yangu. Yesu Kristo, wewe ni afya katika maisha yangu. Wewe ni nuru sawasawa na neno lako katika ile Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru. Oraba shika airamosaka palianda rababa yirakosaka yantaramasai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Leo ninaanza na wale wagonjwa. Ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono wako pale panapouma. Yuko Yesu Kristo mtenda miujiza mahali hapa. Yuko Yesu Kristo afunguae vile vilivyoshindikana. Nasema hivi, hakuna neno lisilowezekana. Nasema hivi, Zaburi ile 68 mstari ule wa 20, neno la Mungu nasema Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na nguvu za kutoka mautini zina yeye, nguvu za kutoka katika magonjwa zina yeye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe ambaye ni mgonjwa sasa, ninakwenda kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninatamka uzima sasa, ninatamka uzima sasa, ninatamka afya katika jina la Yesu Kristo. Uzima wa Kristo kapate kuingia ndani yako, uzima wa Kristo kapate kuingia ndani yako. Ninatamka afya katika jina la Yesu, ninatamka nuru katika jina la Yesu. Ninaona nuru inaingia kwenye chumba cha mtu mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo ikaangaze katika jina la Yesu Kristo kwenye afya yako sasa. Nuru ya Kristo ikaangaze in Jesus name. Ninatamka uzima, ninaomba uzima na natamka uzima kwako. Natamka uzima kwenye afya yako, natamka uzima kwenye maungo yako, internal organ, in Jesus name. I speak healing in Jesus name. Natamka uzima, natamka afya Katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye ngozi ambaye inaharibika, inatoka kama ukoko, inatoka kama pumba, inatamka uzima sasa katika jina la Yesu. Inatamka uzima katika jina la Yesu. Inatamka afya katika jina la Yesu Kristo. Ukawe mzima katika jina la Yesu. Inatamka uzima katika jina la Yesu. Inatamka uzima katika jina la Yesu. Inatamka uzima in Jesus name. Kila aliyekutamkia mauti, mauti karudi kwake katika jina la Yesu. Kila anayekutafuna katafune yeye katika jina la Yesu Kristo. Kila anayekupiga kapigwe yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kila nguvu zinazokushambulia mchana na usiku zikapigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Natamka uzima katika jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ikawe furaha kwako, ikawe afya katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza, kila majini, kila mapepo, kila ndoto mbaya ninazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninaangusha hayo madhabahu, ninaangusha hizo ndoto mbaya, ninaangusha hizo kuweweseka katika jina la Yesu. Ninabomoa katika jina la Yesu Kristo hizo nguvu, ninaharibu in Jesus name, katika jina la Yesu. Ninabomoa hila za giza, ninabomoa madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno ya kichawi yaliyonenwa juu yako, kila nguvu za giza zilizonenwa juu yako, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, ninakwenda kuombea uchumi wa mmoja mmoja sasa anayenisikiliza na anayenitazama. Ninatamka milango ya baraka ikapata kwenda kufunguka sasa. Milango ya baraka ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kiuchumi katika jina la Yesu Kristo ikapata kwenda kufunguka. Ninatamka milango ikapata kufunguka. Milango ya kipesa ikapata kwenda kufunguka. Ukakutanishwe na watu sahihi katika jina la Yesu. Watu sahihi wakaambatane pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika kazi yako, katika biashara yako, katika chochote kile ukifanyacho, wakutane na connection, new connection katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka connection, milango ikapate kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka connection, new connection in Jesus name. Inafungua milango ya baraka, inafungua milango ya baraka, inafungua milango ya kiuchumi ya baraka katika jina la Yesu. Kaskazini funguka, mashariki funguka, magharibi funguka, kusini funguka kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kinachotaka kushindana na wewe kwenye kazi yako ninakiangusha katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila maneno ya kichawi, ninaangusha kila maneno yoyote yale yaliyonenwa, kila laana za kipepo katika jina la Yesu Kristo naziangusha. Ikawe baraka kwako katika jina la Yesu, ikawe ushindi katika jina la Yesu Kristo, ikawe neema, neema katika jina la Yesu. Baraka za Mungu zikaambatane pamoja nawe. Ninatamka uzima, ninatamka ushindi, ninatamka katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo, habari njema zikakufuate katika jina la Yesu. Habari njema zikakufuate katika jina la Yesu Kristo. Habari njema zikakufuate katika jina la Yesu. Pokea habari njema katika kazi yako. Pokea habari njema kwenye ndoa yako. Pokea habari njema kwenye familia yako. Pokea habari njema kwenye mifugo yako. Pokea habari njema kwenye shamba lako. Pokea habari njema kila kona. Pokea habari njema katika jina la Yesu. Ikawe habari njema kwako katika jina la Yesu. Ikawe uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninatamka njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Baba, umesema mimi ni Mungu nifanyaye njia pasipo na njia, nami natangaza njia katika jina la Yesu Kristo. Na tena umesema wewe ni njia, kweli na uzima. Ikawe njia kwa mtumwa wako huyu, ikawe njia kwa mwanao huyu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Baba, nakushukuru. Baba, nasema asante. Baba, nasema asante katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natamka afya ya kibiashara. Natamka afya ya kibiashara. Afya ya kibiashara. Natamka kuongezeka. Natamka maongezeko katika jina la Yesu. Natamka maongezeko kwako katika jina la Yesu. Natamka maongezeko katika jina la Yesu.
Maongezeko ya kiungu yakapata kutokea katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Baba. Nakushukuru Baba, nasema asante, asante kwa maana Bwana umenisikia, asante kwa maana imekuwa. Baba, katika jina la Yesu ninaliinua jina lako, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, na kama kipindi hichi kimekubariki na waweza kutuandikia na ushuhuda wako upate kuwabariki wengine, ama unaweza ukapiga namba zetu pale mwishoni pale, zitakuwepo pale, nitaziweka pale chini kwenye ile bana, nitaziweka hapo chini. Neema ya Mungu ingaliko, tushare kwa pamoja namna ambavyo Mungu amekutendea, namna ambavyo Mungu amekuinua, ili tuweze kumshukuru Mungu ama tumpate kumtukuza Yesu Kristo pamoja nawe. Yesu Kristo apewe sifa, utukufu na heshima ni zake Yesu Kristo. Amen. Karibu na tukutane tena katika kipindi kijacho, na utukufu na heshima ni zako Yesu Kristo. Na usiache, mara kwa mara tutakuwa na vipindi kama hivi hapa, na hakika tutamwona Kristo akitutendea, akitufungua.
Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.